Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashweshi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Nikwambie karibia ukae karibu nasi ili kusudi uweze kujua mengi ambayo tunakuandalia kutoka mara hapa. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi ujiwekee uhakika wa kupata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashweshi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa, au sio bana? Yes, kumekuwa na story ya uwanja, logo ama rangi ambazo zimewekwa kwa ajili ya African Football League zimezua utata kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi wamekuwa wakitoa komenti zao kuwa zinaashiria ile bendera ya watu wa upinde ama watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, au sio bana? Mdau wa soka ambaye anafahamika kama Mzee wa Jambia, yeye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake na kutoa maoni yake kwa kile ambacho anakiona, na amesema wenzangu, msinipenenge kusema rangi za African Football League ni za upinde, hazipo nyie hiyo nafasi, haziwapi nyie hiyo nafasi. Sisi maskini ndo huwa tunaongoza kuvunja nazi, na sio kwa ajili ya kumpiga tukio tajiri, ni kwa ajili ya ufukara mwenzetu mwenye fukara mwenzetu mwenye afadhali. Manake mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa hawa hawajui rangi halisi ya upinde. Kinachowasumbua ni roho za kimaskini. Tusiamini kuwa hawajui kuwa Al Ahly, Esperance, Wydad Casablanca nchi zao na upinde ni vitu viwili tofauti. Sitaki kuamini kuwa hawajui main sponsor wa African Football League ni Saudi Arabia, ambao kwao ukiwa shoga wanakupiga kitanzi, wanajua sana. Sitaki kuamini kuwa hawajui African Football League ni mtoto wa rais wa FIFA Gianni Infantino, na kwenye kombe la dunia Qatar walipiga marufuku kitambaa cha unahodha chenye rangi za upinde. Sitaki kuamini kuwa hawajui kuwa Simba Sport Club kuwa pioneer wa African Football League ni Merti, sio kupiga ramli. Sitaki kuamini hawajui faida za tukio la Ijumaa kwa utalii, sport tourism, manake dunia ya football itakuwa Tanzania kwa sababu rais wa dunia Gianni Infantino atakuwepo. Sitaki kuamini kuwa hawajui kuwa next year kuna uwezekano African Football League ikarejea na timu 24 na wenyewe wanaweza kualikwa. Haya yote yasikudanganye mtu, wanayajua. Shida ni akili zetu finyu za kimaskini. Niwakumbushe wenzangu, msinipenenge kuwa siku ya Ijumaa baada ya dakika 90 Simba Sport Lunyasi ataingiza bilioni 2. Hii haijalishi matokeo ya mechi. Umaskini hauji kwa bahati mbaya kama ubaguzi wa rangi au ukoloni. Umaskini hutokana na matendo ya kila siku ya mwanadamu. Nelson Mandela RIP. Ijumaa sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Babla. Are you writing this? Asante sana. Hayo ni maoni ya Mzee wa Jambia kuhusiana na rangi zilizoleta maneno mengi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.